Ni kutoka hapa uwanja wa Bunju Mo Simba, ni dua hilo linaloendelea hapa kufanyika na viongozi pamoja na wanachama pamoja na mashabiki ambao wameweza kuhudhuria katika maeneo haya, na kikubwa kubwa kuliko ni dua hilo la kuombea marehemu wote ambao wameweza kutangulia mbele ya haki, lakini tu pia kuweza kuomba mambo kadha wa kadha kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo jema kweli kweli linaloendelea hapa, ni kusoma tu dua, kujiweka sawa na kwenye tofauti zao waweze kumalizana na kuweza kuomba kila jambo linalo endelea ama linalo wakabili viongozi mbalimbali ambao wameweza kuwasili hapa. Ni viongozi kadha wa kadha wameweza kufika hapa pamoja na mwenyekiti wa wanachama club ya wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu, naye pia yuko hapa pamoja na viongozi wengine wa klabu ya Simba, hususan namuona mbali mbali pale afisa habari na mawasiliano Ahmed Ali, naye pia akiwasili hapa, yuko hapa kwa ajili ya kuja kushiriki dua hili ambalo linaloendelea hapa. Lakini namuona pia mjumbe wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanachama Isa Mesud, naye pia yuko hapa akiambatana sambamba kabisa na mwenyekiti wake wa wanachama Murtaza Mangungu, naye pia akiwepo hapa. Lengo ni kusoma tu dua, kujiweka sawa kuelekea katika msimu, na kinachoendelea hapa ni kuwasomea marehemu mbalimbali ambao wameweza kutangulia mbele ya haki, na ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa. Hapa ni Mo Simba Arena. Ni tukio kubwa linaloendelea hapa, ni kwa sababu tu ya kuweka kila kitu sawa na kila kitu kinaenda kuwa sawa kweli kweli. Ukumbuke ya kwamba Simba wachezaji wako kule nchini Misri wakiweka pre-season yao kule, wakiweka kambi, na mpaka hivi sasa ishatumika wiki mbili sasa tangu aweze kuwasili kule nchini Misri katika mji wa Ismailia. Tukio kubwa, mashabiki wa klabu ya Simba wameweza kuwasili hapa na wanasoma dua kwa pamoja kushirikiana, na kinachoendelea hapa ni kusoma marehemu kwa rehemu, marehemu kwa rehemu, marehemu ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa. Murtaza Mangungu akiambatana na mjumbe wa wanachama Isa Masud CPA yuko hapa pamoja na wanachama wengine wameweza kuwasili hapa. Ni kuweko tulivu kwelikweli na mambo yakiwa yanaenda mazuri, mambo yakielekea kuwa mazuri kabisa. Viongozi mbalimbali wa klabu Wekundu Msimbazi Simba wameweza kuwasili hapa na wako tayari kabisa kutoa ushirikiano na kukisoma kisomo hiki ambacho kinachoendelea hapa katika maeneo haya ya Mo Simba Arena. Ni kikubwa kuliko kabisa, ni jambo jema hili, jambo jema. Mwanzo mwa msimu, mwishoni mwa msimu, natakiwa msome dua, mweze kuweka umoja, mweze kuweka utaratibu wa dua nzito kwelikweli, kwa sababu kila msimu unapoanza kwa mpya mambo yanakuwa mengi kwelikweli. Kwa hiyo ni jambo zuri hili, jambo zuri kwelikweli, ni jambo jema kwelikweli, ni kuelekea kwa msimu mpya, na wao wanasema kwamba bila umoja mambo hayaendi kuwa mazuri zaidi. Na dua linalosoma pale na Sheikh Nurdin Ali ambaye huyu ni Sheikh kutoka pale wilaya ya Kinondoni, akiambatana na baadhi ya viongozi wengine kutoka pale BAKWATA, pia wakisoma dua hili zuri kweli kweli, ni kuelekea kwa msimu mpya huu kwa wanachama hao na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuwasili hapa katika maeneo haya ya Mo Simba Arena. Ni kwa sababu ya kusoma dua hili ni kuelekea kwa msimu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa. Ni kutoka hapa Mo Simba Arena, ni tukio kubwa linaloendelea hapa, ni wanachama pamoja na mashabiki kusoma dua nzito kweli kweli, kusoma mambo mbalimbali.
Ni kutoka hapa uwanja wa Bunju Mo Simba, ni dua hilo linaloendelea hapa kufanyika na viongozi pamoja na wanachama pamoja na mashabiki ambao wameweza kuhudhuria katika maeneo haya, na kikubwa kubwa kuliko ni dua hilo la kuombea marehemu wote ambao wameweza kutangulia mbele ya haki, lakini tu pia kuweza kuomba mambo kadha wa kadha kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo jema kweli kweli linaloendelea hapa, ni kusoma tu dua, kujiweka sawa na kwenye tofauti zao waweze kumalizana na kuweza kuomba kila jambo linalo endelea ama linalo wakabili viongozi mbalimbali ambao wameweza kuwasili hapa. Ni viongozi kadha wa kadha wameweza kufika hapa pamoja na mwenyekiti wa wanachama club ya wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu, naye pia yuko hapa pamoja na viongozi wengine wa klabu ya Simba, hususan namuona mbali mbali pale afisa habari na mawasiliano Ahmed Ali, naye pia akiwasili hapa, yuko hapa kwa ajili ya kuja kushiriki dua hili ambalo linaloendelea hapa. Lakini namuona pia mjumbe wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanachama Isa Mesud, naye pia yuko hapa akiambatana sambamba kabisa na mwenyekiti wake wa wanachama Murtaza Mangungu, naye pia akiwepo hapa. Lengo ni kusoma tu dua, kujiweka sawa kuelekea katika msimu, na kinachoendelea hapa ni kuwasomea marehemu mbalimbali ambao wameweza kutangulia mbele ya haki, na ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa. Hapa ni Mo Simba Arena. Ni tukio kubwa linaloendelea hapa, ni kwa sababu tu ya kuweka kila kitu sawa na kila kitu kinaenda kuwa sawa kweli kweli. Ukumbuke ya kwamba Simba wachezaji wako kule nchini Misri wakiweka pre-season yao kule, wakiweka kambi, na mpaka hivi sasa ishatumika wiki mbili sasa tangu aweze kuwasili kule nchini Misri katika mji wa Ismailia. Tukio kubwa, mashabiki wa klabu ya Simba wameweza kuwasili hapa na wanasoma dua kwa pamoja kushirikiana, na kinachoendelea hapa ni kusoma marehemu kwa rehemu, marehemu kwa rehemu, marehemu ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa. Murtaza Mangungu akiambatana na mjumbe wa wanachama Isa Masud CPA yuko hapa pamoja na wanachama wengine wameweza kuwasili hapa. Ni kuweko tulivu kwelikweli na mambo yakiwa yanaenda mazuri, mambo yakielekea kuwa mazuri kabisa. Viongozi mbalimbali wa klabu Wekundu Msimbazi Simba wameweza kuwasili hapa na wako tayari kabisa kutoa ushirikiano na kukisoma kisomo hiki ambacho kinachoendelea hapa katika maeneo haya ya Mo Simba Arena. Ni kikubwa kuliko kabisa, ni jambo jema hili, jambo jema. Mwanzo mwa msimu, mwishoni mwa msimu, natakiwa msome dua, mweze kuweka umoja, mweze kuweka utaratibu wa dua nzito kwelikweli, kwa sababu kila msimu unapoanza kwa mpya mambo yanakuwa mengi kwelikweli. Kwa hiyo ni jambo zuri hili, jambo zuri kwelikweli, ni jambo jema kwelikweli, ni kuelekea kwa msimu mpya, na wao wanasema kwamba bila umoja mambo hayaendi kuwa mazuri zaidi. Na dua linalosoma pale na Sheikh Nurdin Ali ambaye huyu ni Sheikh kutoka pale wilaya ya Kinondoni, akiambatana na baadhi ya viongozi wengine kutoka pale BAKWATA, pia wakisoma dua hili zuri kweli kweli, ni kuelekea kwa msimu mpya huu kwa wanachama hao na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuwasili hapa katika maeneo haya ya Mo Simba Arena. Ni kwa sababu ya kusoma dua hili ni kuelekea kwa msimu mpya wa Wekundu Msimbazi Simba, ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa. Ni kutoka hapa Mo Simba Arena, ni tukio kubwa linaloendelea hapa, ni wanachama pamoja na mashabiki kusoma dua nzito kwelikweli, kusoma mambo mbalimbali